Wafugaji katika kaunti ya Pokot Magharibi ambazo mara kwa mara huhama kutoka eneo moja hadi nyingine katika juhudi za kusaka nyasi na maji ya mifugo wao na zinazoishi kwenye nyumba za msonge zina sababu ya kutabasamu sasa baada ya serikali ya kaunti ya Pokot Magharibi kuzindua mpango wa Ondoa Nyasi. Mpango huo unalenga kutoa mabati 10 kwa kila familia isiyojiweza ili kujenga nyumba za mabati, kuondokea zile za nyasi ambazo mara kwa mara ziko katika hatari ya kuchomeka nyakati ya kiangazi au kuharibiwa na mvua nyingi. Mwandishi wetu wa habari kutoka gatuzi hilo Andrew Juma anaarifu zaidi.
Jamii za wafugaji haswa katika kaunti ya Pokot Magharibi zina sababu ya kutabasamu baada ya serikali ya kaunti kuweza kuzindua mpango wa mabati haswa kwa zile familia ambazo ni maskini na mara kwa mara huwa zinaishi katika nyumba za nyasi.
So mbo kainata Yesu oyokina Kachapin soro nyikokonecha kokonecha choo suswondononi kiwur oyokina soro kapisa lo kusoni torot ombo kainata Yesu ombolo keanyi ng'al karamach ngo pikoku tumtong'u ombolo pel oyokina soro ombolo kokonecha ombo ken chotomnye kenocha ng'al oyokina soro Kachapin lo kusyolu torot ai kasing'u lenyoni ombo kainata Yesu ai chupo kot kasi lenyoni ketinda 2027 inyorunenyi kasing'u napo ombo kainata Yesu.
Nakushukuru sana Gavana Kachapin kwa kutupatia mabati, kwa sababu nimeishi kwa nyumba ya nyasi miaka 15 iliyopita. Nyumba ambayo msimu wa mvua tunanyeshewa. Nakushukuru sana Gavana Kachapin, Mungu akubariki katika jina la Yesu. Umefanyia akina mama kazi nzuri, umefanyia akina baba na wanafunzi wa shule. Nakushukuru sana pia kwa kutuondolea nyumba ya nyasi. Tuko na furaha sana siku ya leo kwa sababu tumepata mabati 10 10.
Sisi katika eneo hili la West Pokot County tuko nyuma sana kwa maendeleo na tunaishi sana sana hii nyumba hizi zenye mnaziona hizi thatched houses za nyasi, na watu wetu hapa huwa wana move from Uganda to West Pokot to Kenya sana sana kwa sababu wanapeleka mifugo zao katika hiyo nchi zingine za Uganda wakitafuta malisho bora. Lakini sababu ya support ya county government kutusaidia hizi mabati ambazo tumezipata ama tunatarajia sikuje kwa wingi, county yetu ama watu wetu watazidi kujivunia zaidi kwa manufaa ya county government yetu, sababu nyumba zao hata wakiweka mabati, mabati inadumu kwa muda.
Akizungumza wakati wa kuweza kutoa mabati hayo, Gavana Simon Kachapin aliendelea kusema kwamba mpango huo unalenga kuzikwamua jamii hizo ambazo mara kwa mara zimekuwa zikiota ndoto ya kuishi kwa nyumba za mabati, ila kutokana na hali yao ya maisha hawajaweza kupata fursa ya kuishi katika nyumba hizo za mabati.
County government has allocated 50 million for the purchase of the iron sheets we are launching today. Working closely with the MCAs, all the 20 wards will benefit with the deserving families receiving iron sheets. Government provides iron sheets. I expect communities to contribute on labor, materials, and the commitment to build the houses.
Tuliambia watu wetu ya kwamba the beneficiaries, si bora kupatiwa mabati na unaenda kuweka chini ya kitanda ama unauza. So tuko na program ya monitoring and evaluation kuhakikisha kwamba mwenye tumepatia mabati amejenga nyumba.
Andrew Juma, TV47 katika eneo la Kacheliba, kaunti ya Pokot Magharibi.